Mtu haendi kufanya research ndogo tu kujua lugha ya nchi inayotumika. Na nasema lugha, namaanisha ifuatavyo.
Okay.
Bwana apply Marekani. Alafu una apply unasema bwana mimi nimefanya field pale Kijitonyama sijui kwenye sheli fulani. Field ni nini? Ni kwenda vitani? Field ni nini? Yaani watu hawajui field ni kitu gani. Kwa kwenye CV lazima ujue lugha ya yule mtu. Wenzako wanatumia neno I was intern. Kwa sababu intern wa Muhimbili yule doctor na wewe mtu anafanya internship ni mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo nimesema nimefanya neno intern. I was intern at United Nations. Kwa kutumia neno intern it changes the meaning.
An intern, yeah, inamaanisha, yeah.
Haya, makosa mengine kuna mtu anaandika bwana nimefanya mimi nani, nimefanya TRA nani hiyo internship yake au hiyo TRA.
What is TRA?
TRA ni nini? Labda ni kikundi cha majambazi, kwa sababu abbreviation hizi hapo sio dunia nzima wanajua TRA ni kitu gani. Kuna Lord's Resistance Army, LRA.
Sawa sawa, yeah.
Kwa TRA ni kitu gani? Kwa lazima uandike katika in long form hicho kitu kingine.
Yeah.
Why should we give you scholarship na sio mtu mwingine?
Sawa sawa.
Sasa hapo ndipo tatizo la Tanzania tunapoanzia. Tunachanganya bodi ya mikopo kwamba ili kupata bodi ya mikopo umesoma shule Kayumba, St. Kayumba, kusoma kupewa bodi ya mikopo kwa sababu utembea kwa miguu maili 10 au kilomita 5 sijui. Basi anakuja kuelezea pale, uje mimi nimezaliwa maskini. Kuna mtu mmoja Mkenya maisha kuniandikia barua kwamba bwana mimi ni yatima afu na miaka 36 afu ni askari. How can you be an orphan wakati una miaka 36 una mke? Orphan ni under the age of 18 ambao hana wazazi.
Yeah.
Sasa kuna mtu mwingine inabidi atafute hizo sababu ambazo hazina maana ili aweze kuwa mmoja aweze kwa.
Sawa sawa. Kuonewa huruma labda nini, hivyo vitu havi.
Hakuna huruma.
Naam, tumerudi tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibu sana wewe ambaye unanitazama leo kwa mara ya kwanza kabisa, unaungana na sisi kwa mara ya kwanza kabisa. Kitu cha msingi zaidi kufanya ni kuhakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, kukuashiria kwamba hautapitwa na video zozote ambazo zitakuwa zikitoka hapa na utakuwa katika wale wanaozifurahia kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii nina furaha sana kwa sababu kwanza ni siku ya kuzaliwa kwa rafiki yangu mmoja ambaye anaishi Marekani. Marekani, yeah, let me repeat that. Air quotes. Namuongelea rafiki yangu ambaye anajulikana kama Ernest Boniface Makulilo au EBM, ambaye wengi wameweza kumfahamu au kumuona kupitia kwenye channel kama EBM Scholars, ambaye ni channel yake ya Kiingereza inaelekeza na kufundisha Waafrika wengi jinsi ya kuweza kupata scholarships katika nchi za huko kama Marekani, Uingereza, Canada, wapi na nchi nyingine ambazo zote zinatoa scholarships. Lakini pia masuala ya unawezaje kupata uraia au uraia uko vipi, vitu kama maswali ya kufahamu, yani makorokoro yote ya kuhusiana na hayo, lakini kuhusiana na kwenda kusoma au kuishi nje, ni mambo ambayo yeye amejihusisha nayo kwa karibu zaidi. Nina bahati sana, hali kadhalika nikiwa na bahati nawe una bahati pia. Ungana na mimi kwa sababu niko naye hapa tayari, tutazungumza mambo mengi sana. Nimeandaa maswali 10 ambayo naamini yatazaa vitu vingi sana ndani yake tutapata, lakini ikiwa una swali lolote lile, bado una nafasi ya kuandika chochote kwenye comments, kwani nimemwalika kwa wakati mwingine tena kwamba ataendelea kupitia comments na tutatengeneza somo maalum ambalo litatokana na comments tu. So karibu sana. Kama nilivyokugusia katika opening kwamba nitakuwa na ndugu yangu EBM, mimi napenda kumuita hivyo, lakini jina lote ni Ernest Boniface Makulilo ambaye niko naye hapa tayari. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa mkuu wa kazi.
Karibu sana Tanzania.
Asante mkuu.
Sijui nikaribia. Sawa, wewe ni Marekani Mtanzania?
Kiuraia ni Marekani, kiDNA na kuzaliwa ni Mbongo.
Yeah. Bana, kwa hiyo leo niko na Marekani hapa, tunapiga interview hii ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tuna bahati sana. Brother, kwanza karibu sana. Najua kuna mengi sana kuhusiana na wewe. Cha kwanza kikubwa ambacho ningependa kuanza nacho ni kupongeza kwanza, kwa sababu leo unatimiza miaka 40. Na there is a very very popular quote ambayo inasema kwamba life begins at 40.
Exactly.
Sikumbuki alisema.
Yes, namkumbuka kuna mtu alisema kwamba miaka 39 ilikuwa ni research.
Yeah, lakini research, Now, life begins at 40.
Hii ndio unaanza maisha.
Kwa hiyo mzee, sasa kama ndio unaanza sasa, now this is I don't know, either it's round 2 au part 2, kwa sababu umemalizana na research sasa tuko kwenye application sasa kwa yale ambayo tumeyapata.
Ndio unaanza. Kipindi cha pili cha mpira. Ndio.
Bwana, karibu sana. Kikubwa ambacho mimi haswa nilisema na haswa ilikuwa kiu yangu tangu tukizungumza ukiwa Marekani, nilikuwa mara zote nasema kwamba siku tukikutana nataka tuzungumze kwa haswa kile ambacho unakifanya.
Ndio.
Mimi nakiona. Mimi nafahamu unasaidia watu kuhusiana na kupata scholarships na kuweza kufahamu maisha ya nje Marekani huko na nini.
Ndio.
Zaidi labda kile unachofanya wewe, ningependa utupatie in a nutshell katika utambulisho zaidi ya.
Ndio. Asante sana mheshimiwa kwanza.
Naam.
Kwanza mimi nakupongeza kwa kazi kubwa unaifanya.
Shukran.
Ni kazi kubwa mno kuwa consistent na kutoa messaging ambayo inaweza kubadilisha maisha ya Watanzania au watu wa dunia hii kwa kiasi kikubwa mno.
Naam. Naam.
Kwa nashukuru kwa hilo hapo.
Naam. Karibu sana.
Mimi nachokifanya kwa muda wa miaka zaidi ya 14 sasa hivi nimekuwa nimejikita katika kuhakikisha kwamba mtu anayetaka kwenda nje ajue njia sahihi za kwenda.
Naam. Okay.
Lakini mbili, sio kwenda tu nje, unakwenda kufanya nini? Maana yake ni kwamba usiende kule maisha yako ni magumu kuliko ni maisha yako yaliyoko Tanzania.
Ndio. Okay.
Maana yake ni kwamba utaepuka mambo gani na ni njia zipi unaweza kuzitumia wewe kuweza kufanikiwa kwa haraka utakapofika katika hizo nchi.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanaweza kafika pale miaka 10 bado tunasema anapiga box, hajatoboa bado. Sio kwamba alikuwa hawezi kutoboa, ni kwamba labda alifanya makosa ambayo yanaepukika au akupata direction ambayo ni sahihi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akajuta, kwa nini nimepoteza muda wangu huo wote katika nchi fulani, lakini angepata taarifa 1 2 3, hiyo ni eneo ambalo nimejikita.
Huenda hata asingefanya maamuzi ya kwenda labda.
Ndio hivyo, inawezekana.
Kama angepata taarifa sahihi.
Yeah.
Naam.
Lakini ndio eneo kubwa. Lakini eneo lingine ni kwamba kuna watu wengi wanataka kuandika vitabu, na mimi naamini kabisa kwamba kila mtu ana story maalum.
Ndio.
Mtu aliyepata F ya hesabu na mtu aliyepata A ya hesabu wana story ambayo ni inspiring kwa mtu mwingineo.
Sawa sawa.
Sasa tuanze kuwa na tamaduni wa kuandika vitabu na kuweza kuandika historia zetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kujua kwa publish vitabu namna gani. Kwa Amazon, Barnes and Nobles, Lulu Companies ni kampuni ambazo wanafanya self publishing. Kwa mimi ninachokifanya ni kuwaeleza watu jinsi gani ya kuweza kuandika vitabu na kuviweka vitabu vyao mle ndani bila kulipa gharama yote ile pale, na malipo unakuja kulipwa baada ya wenyewe wakiuza. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo nawasaidia watu katika maeneo hayo.
Okay, sawa sawa. Wow, that's great. Kumbe kuna mengi sana. Kuna mengi sana. Of course, hilo la vitabu pia ni moja ambalo sisi hapa kwenye channel yetu nafikiri unafahamu, huwa mara nyingi sana tunaongelea vitabu, tunafahamisha watu kuhusiana na vitabu vya kusoma, lakini shukrani sana.
Nafahamu kabisa. Na nimekuletea kopi zako.
Yeah, thank you man. I really do appreciate.
Yeah.
Sasa ningependa tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho haswa nilikusudia. Mimi nataka sana tuongee na wewe sana kuhusiana na masuala ya scholarships.
Ndio.
Na labda hata nitajua huku mbele na mimi je, nimechelewa au labda na mimi
Ndio.
sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza labda kwa ufupi sana, watu wengi wamekuwa wakisikia scholarships, wenye bahati walishabahatika nazo, wapo watu wameshazifuatilia zaidi ya miaka 10, 20 mpaka ndoto ikafutika ya scholarships.
Ndio. Yeah.
Scholarships ni nini na hii ni maalum kwa nani au kuna vigezo maalum?
Ndio. Kwanza tunapozungumzia scholarship kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni ufadhili au udhamini.
Naam. Ndio.
Sasa mimi kama mimi nikizungumzia scholarship namaanisha kwamba ni mtu unafadhiliwa gharama ya kulipiwa ada, gharama ya chakula, malazi, afya na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Zipo scholarship chache au udhamini mchache ambao wanakulipia hadi gharama ya visa na gharama ya ticket, lakini gharama nyingi ni kwamba ticket na visa ni gharama zako utakapofika katika ile nchi ndio unapokuwa mwanafunzi unaweza kukulipia. Kwa mimi nikiposti sehemu kuhusiana na scholarship siwezi kuambia kuna 20% au 50% au 80%. Kupata hizo asilimia ni ngumu sana kusurvive.
Okay.
Kwa mimi nikimwambia mtu scholarship hapa nimeiposti ni kwamba ni 100% watakulipia gharama zote, labda kama ukilipia wewe ni nauli na gharama ya visa. Hiyo ndio kitu cha kwanza tunapozungumzia scholarship.
Okay.
Nani anatakiwa kupata kwa haraka haraka? Sasa kuna level za elimu.
Ndio.
Sasa kuna level ya bachelor's, masters na PhD au postdoctoral ipo na nyingine. Lakini kwa asilimia kubwa zipo kwa niaba ya masters na PhD, asilimia kubwa.
Okay.
Asilimia ndogo kama 1% ndio za kutoa za bachelor's degree. Na mimi kama mimi ninapotangaza scholarship au ninapoeleza watu kuhusiana na scholarship, napenda ku focus zaidi katika dunia ya kwanza, yaani Marekani, Canada, New Zealand, Australia na nchi za Ulaya.
Okay. Okay.
Sipendi kuzungumzia scholarship mtu aende Korea, aende Japani, sawa zimeendelea, lakini kuna utamaduni mwingi bado tunafanana na wale watu.
Okay. Okay.
Tofauti na kwamba akienda mfano kama Canada, akirudi hapa au akibaki kule, bado impact itakuwa ni kubwa zaidi sababu ya lifestyle ni tofauti, tofauti na maisha kama ya Korea.
Ndio. Okay.
Kwa mimi nazungumzia scholarship zaidi imejikita katika nchi za dunia ya kwanza.
Sawa sawa.
Na ndio maana katika ushauri wangu naambia watu kuna sababu nyingi kwamba mtu anapotafuta scholarship, bachelor's degree, wazazi jitahidi watoto wao wasome degree ya kwanza nchini kwenu, alafu masters na PhD waende nje.
Aha. Sawa sawa, jambo zuri. Sawa. Hiki ni kitu ambacho huwezi amini. Kuna watu mpaka yani ikitajwa tu scholarship wanaogopa, wanaona kwamba hizo sio, yani kuna labda watu fulani, familia fulani fulani au watoto wa viongozi ndo wanapata hizi na nini.
Yeah. Kuna upendeleo.
Hayo yote yanakuwa katika hiyo. Labda swali langu la pili liwe kwamba ugumu uko wapi katika kupatikana kwa scholarships?
Uzuri wa scholarship ni huu hapa. Kila kitu kiko wazi.
Ndio.
Kwamba ukifanya 1 2 3 Utakuwa umeingia kwenye lile tanuri la kuwa mshindani.
Okay.
Lakini usipofanya yale masharti utaishia kusema kwamba wewe huna bahati, wewe sio mtoto wa fulani.
Okay.
Scholarship ni only equalizer, kwamba unapoenda kuomba scholarship kwenda Harvard, Stanford, hizi vyuo vingine hawaangalii wewe umetoka nchi gani, wewe unatoka mazingira gani, watakwambia mambo yafuatayo.
Yani.
Moja, unaomba masters mfano. Kigezo tuambiwe una GPA ngapi ya bachelor degree. Simple. Wao na 2.5 ambao ni gentleman tunasema obviously you don't qualify. Kwa hiyo usije kalaumu kwamba scholarship wanapendelea wakati cut off ni upper second 3.5. Wapo watu wengi wenye 3 lower second, lakini basi iwe 3.2, 3.3, 3.4, yani usiwe na 2, yani una 2.9, 2.7 alafu uweze kupata.
Isishuke yani hapo.
Inabidi uwe na vitu vya zaidi sana kuweza kujihakikisha kupata. Kwa kitu cha kwanza ni matokeo yako.
Sawa sawa.
Kitu cha pili, kwa nini unakupa scholarship? Wanataka kukupa scholarship wewe ili uweze kusaidia bara lako, usaidie nchi yako, usaidie jamii yako.
Okay.
Ndio maana kwamba mimi mfano nilienda Marekani kwa scholarship ya kufundisha Kiswahili ambayo kwa karibia dola 40,000 kwa mwaka mmoja, miezi 10.
Okay.
Baada ya pale nikapewa scholarship ya dola 60,000 kufanya masters ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nchi ya Marekani imenipa zaidi ya dola 100,000 obviously kusoma Marekani. Kwa nini sio dola 100,000 wakawapa watu wangapi University of Dar es Salaam ambapo dola 1,000 unapiga degree nzima?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo jiulize kwamba wenyewe wanakupa hela ukasome kule, wana sababu zao kwamba na wenyewe wanafaidika. Kwa kama na wenyewe wanafaidika, lakini lengo kubwa ni kwamba wewe ukirudi huku utakuwa na faida huku. Kwa maana hiyo basi wanataka mtu ambaye anapokuja huku awe na plan. Kwa swali kubwa la scholarship kwenye essay, kuna kitu kinachoitwa statement of purpose au wanakiita motivational statement. What motivates you? Au kwa maana nyingine, why should we give you scholarship? Na sio mtu mwingine.
Sawa sawa.
Sasa hapo ndipo tatizo la Tanzania tunapoanzia. Tunachanganya bodi ya mikopo kwamba ili kupata bodi ya mikopo umesoma shule Kayumba, St. Kayumba, kusoma kupewa bodi ya mikopo kwa sababu utembea kwa miguu maili 10 au kilomita 5 sijui. Basi anakuja kuelezea pale, uje mimi nimezaliwa maskini. Kuna mtu mmoja Mkenya maisha kuniandikia barua kwamba bwana mimi ni yatima afu na miaka 36 afu ni askari. How can you be an orphan wakati una miaka 36 una mke? Orphan ni under the age of 18 ambao hana wazazi.
Yeah.
Sasa kuna mtu mwingine inabidi atafute hizo sababu ambazo hazina maana ili aweze kuwa mmoja aweze kufa.
Sawa sawa. Kuonewa huruma labda nini, hivyo vitu havipo.
Hakuna huruma. Na kuprove hamna huruma, mtoto Barack Obama ana scholarship ya Harvard.
Yeah.
Mtoto wa Snoop Dogg Dogg alikuwa na scholarship ya University of South Carolina, South California. Mtoto wa Master P alikuwa na University of UCLA. Ni mamilionea kwa sababu wana scholarship ile pale, wamepata matokeo yanatakiwa.
Okay.
Lakini mbili, why should we give you scholarship? Bwana, mimi nimezaliwa kule Muyama au nimezaliwa kule Ndanda, nimezaliwa wapi? Kule hakuna maji, kule hakuna hiki na hiki na hiki. Sio uonee huruma. Nataka kwenda kusoma masuala ya water engineering katika university kama Oxford, ili nikimaliza nirudi hapa nihakikishe kwamba nitumie solar, niweke nitumie, uoneshe unaweza kusolve ile tatizo.
Naam. Naam.
Sio kwamba kwa sababu mimi nimekuwa masikini basi nionewe huruma. Kwa lazima ulink kwamba kwa nini wakupe ile scholarship.
Sawa sawa.
Alafu vitu vingine vya kawaida, lazima uwe na recommendation letters toka kwa profesa wako au watu wakufundisha, kama unafanya kazi vile vile kusimamia katika supervisor wako.
Sawa sawa.
Kitu kingine lazima sasa kuna mitihani. Sasa kwa sababu ni kwamba una invest kwa dola 100,000, unaenda kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Usijidanganye kwa sababu umesoma HGL kwamba unajua Kiingereza. Kama mtu ana invest anataka kuprove unajua Kiingereza, njia ya kujua Kiingereza ni moja, fanya mtihani wa Kiingereza. Kwa kuna mitihani miwili duniani, wa Kiingereza, wa Uingereza na wa Kimarekani.
Sawa sawa.
Test of English as a Foreign Language wa Kimarekani TOEFL au International English Language Testing System IELTS. Fanya mmoja kati ya miwili kuprove kama unajua Kiingereza.
Okay.
Yes, kuna scholarship chache ambazo zinaruhusu kuapply bila kufanya ule mtihani.
Okay.
Lakini mimi naambia kama wewe unataka kucompete, usisubirie bahati nasibu hizo. Wewe nenda full nondo kafanye mtihani, pata GPA yako nzuri, recommendation letter zako zile pale, statement of purpose hii hapa, then apply. Alafu niambie kama umekosa.
Sawa sawa.
Lakini vile vile mchukue Cristiano Ronaldo, mchukue Lionel Messi, ni wafungaji bora hapa duniani tunawaamini.
Ronaldo alikuwa mfungaji bora wa Italy, alikuwa na magoli 27. Katika magoli 27 alipiga mashuti mangapi golini? Zaidi ya 250.
Bila shaka.
Sasa maana yake ni very simple.
Lazima uendelee kujaribu.
Hata mimi ukiniambia piga mashuti 250, hata golikipa awe De Gea awe nani au kaka Casillas, lazima nitafunga magoli hata 10.
Tafunga hata moja.
Kwa ni simple. Kwa piga mashuti mengi maana yake apply vyuo vingi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtu akaniambia nime apply vyuo nimekosa, namuuliza swali moja, how many university did you apply? Two. That's why.
Nakwambia viwili.
Mimi najua scholarship, nilikuwa na GPA kubwa, nilikuwa niko Marekani, niliapply vyuo 25 nikapata vyuo vitatu.
Du.
Scholarship tatu. Maana yake ni kwamba katika kila vyuo vinane na nusu nilipata hiki kimoja. Baadaye nilikuja ku apply PhD, vyuo 15 nikapata viwili, japo sikuenda kusoma baadaye. Maana katika kila vyuo 7.5 nilipata chuo kimoja. Sasa mimi na principle moja, apply minimum vyuo 10.
Okay. Sawa sawa.
Piga mashuti 10 golini upate goli moja.
Sawa sawa.
Piga mashuti 20 upate magoli mawili.
Connecting into success inanikumbusha kuna mhamasishaji mmoja wa Marekani huko kwa anaitwa Les Brown. Wewe ndio unamfahamu.
Namfahamu ya.
Yeah. Les Brown kuna moja anaelezea kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yako, anaongelea tena hizi biashara za kutafuta wateja kama network marketing kwa mfano, kupata watu. Anasema ili uweze kupata mtu mmoja, at least ongea na watu 100. Ona hiyo.
Yeah.
Anakwambia na ukiona umekosa kesho ongea na watu 200. Yaani anakwambia wewe ongeza ile namba ya wale watu.
Itakubali tu.
Lakini hiyo inanifungulia mlango wa kwenda swali langu linalofuata kwamba nataka tuangalie some of the common mistakes ambazo watu wamekuwa wakifanya wanaotafuta hizi scholarships. Nimefurahi umeshaongelea kama mbili tayari, ya yule Mkenya aliyekuandikia, hiyo ni mojawapo. Na nyingine ni hii kwamba mtu anatuma tu kwa vyuo viwili vitatu afu anasema amekosa.
Ndio hivyo.
So common mistakes nyingine, kwa sababu naamini kupitia hizi watu wengi watajifunza vingi zaidi.
Yeah. Miongoni mwa common mistakes ni hizi hapa. Mtu haendi kufanya research ndogo tu kujua lugha ya nchi inayotumika. Na nasema lugha, namaanisha ifuatavyo.
Okay.
Mbona apply Marekani? Alafu una apply unasema bwana mimi nimefanya field pale Kijitonyama sijui kwenye sheli fulani. Field ni nini? Ni kwenda vitani? Field ni nini? Yaani watu hawajui field ni kitu gani. Kwa kwenye CV lazima ujue lugha ya yule mtu. Wenzako wanatumia neno I was intern. Kwa sababu intern wa Muhimbili yule doctor na wewe mtu anafanya internship ni mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo nimesema nimefanya neno intern. I was intern at United Nations. Kwa kutumia neno intern it changes the meaning.
An intern, yeah, inamaanisha, yeah.
Haya, makosa mengine kuna mtu anaandika bwana, nimefanya mimi nani, nimefanya TRA nani hiyo internship yake au hiyo TRA.
What is TRA?
TRA ni nini? Labda ni kikundi cha majambazi, kwa sababu abbreviation hizi hapo sio dunia nzima unajua TRA ni kitu gani. Kuna Lord's Resistance Army, LRA.
Sawa sawa, yeah.
Kwa TRA ni kitu gani? Kwa lazima uandike katika in long form hicho kitu kingine.
Yeah.
Lakini makosa mengine madogo madogo yanakuja pale mtu anapoenda kuapply anazima moto. Application ndio maana kwa mfano tunavyozungumza sasa hivi kuna Chevening scholarship inatoa zaidi ya scholarship 60,000 kwenda kusoma Uingereza. Inatoka tarehe 3 mwezi wa 8 kila mwaka na imeshatoka sasa hivi, na kwenye YouTube yangu nimeizungumzia mpaka nimeelezea kila kitu, lakini vile vile ina deadline ni Novemba 2. Kwa kuna mwezi August, September na Oktoba, miezi mitatu. Ile application ina S4 tu za maneno 400 400.
Okay.
Kwa nini nakupa kitu pale kwamba usizime moto? Research unataka kuandika, unaenda kwenye grammar, angalia makosa, mpe mtu angalie, je, nimeandika kitu sahihi? Sio kwa sababu kurupuka tu unaamka usiku umeandika pale na Kiingereza chako cha kwenye simu cha cause, baadaye ukisema because, afu tegemea utapata. Kwa makosa namna ile pale.
Yeah.
Waafrika wengi hawajui kuandika CV au resumes.
Na hilo nafikiri ni kubwa sana kaka.
Ni janga kubwa mno.
Kubwa sana hilo, yeah.
Mtu anaanza name, date of birth, gender, marital status, religion, tribe. Sasa swali la msingi ni kwamba je, tutafuta chifu kule? Tujue tribe gani wewe unatoka? Swali lingine unauliza kwamba wewe bwana unataka kwamba uapply hichi chuo. Je, tutafuta padri au tutataka mtu atukonee huruma? Na hiyo ni tatizo kubwa sisi wa Afrika tunajua kwamba technical know who, kwamba bwana mimi jina langu ni Mwakajanga Juazi, natokea Mbeya. Mimi na watoto watano, huyu atakuwa ni responsible, hawezi kuacha kazi. Tuna ama kule they don't care all those kind of things. Wewe andika tu jina, email yako, address ile pale, namba yako ya simu. That's all. Hakuna mambo sijui mimi sijui ni Mnyakyusa, mimi ni Muha, achana na hayo mambo. Anakuja mtu kuandika, mtu ana masters education, masters degree Mzumbe, blah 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 blah, bachelor UDSM, high kwanza anakuja A level.
Great.
O level primary school. Sasa tuende katika what is O level?
Wengine wanaweka nursery pia mzee.
Ngoja, ile O, what is O? Ni zero. Kwa sababu mtu hajui neno O level ni nini. A level, what is A level? Advanced ni nini? Dunia unajua neno high school. Yule advanced unajua nyinyi na Watanzania wenu.
Sawa sawa.
Kwa you have to know that you are competing with the world. Hakuna mtu ana kazi ya kuja kudecode hiyo language yako. Na kitu kingine, ukisha una masters, una bachelor degree, elimu ya shule msingi ya nini?
Sawa sawa.
Mimi nimesoma sijui Ndanda Kosovo, sijui mashule ajabu ajabu huko. Ya nini?
Ina maana ile ya juu inakata hivyo vyote vya chini.
Inakata elimu inakuwa ni post high school education.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama ni elimu nyingine unasema kwamba nimesoma certificate of law. Hizo ni technical certification. Nina CPA. Lakini nje hapa unaweza kusema bwana mimi nimesoma sijui O level, hajui hayo mambo. Makosa namna ile pale. Mtu anakuja pale anaanza kuandika hapa referees. Usivolunteer kwa pale mtu ambaye hujamwambia. Alafu referee mwenyewe ameweka jina lake pale, ameweka na email yake ya Yahoo. Jamani. Huyu ni professor of University of Dar es Salaam, alafu unamweka pale yahoo.com.
Do.
Unaona unavyojizoea. Wakati kuna mtu Nigeria kule ameweka mtu at institutional email.
Sawa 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 sawa.
Unaona? Kwa hivyo ni vitu vidogo, makosa ambayo tunabidi tuepuke.
Ah, hiyo muhimu sana eh.
Yeah. Kwa hao ni makosa ambayo mtu akiangalia pale anajua huyu ana degree kweli, huyu mtu anafanya mambo ya kijinga namna hii hapa, wanakufyeka.
Sawa sawa.
Kitu kingine, watu hawamalizi application yote. Kuna checklist. Wakikwambia bwana tunataka CV, tunataka recommendation tatu, tunataka application fee, tunataka kitu hiki hapa. Usipoka kitu kimoja, it is incomplete application. Kwa ni technical knockout, punch Michael Tyson out.
Tayari.
Kwa sababu una apply scholarship, mko watu 300 wanataka watu 10. Hakuna muda ule pale. Mtu anatumia less than 50, less than 30 seconds ku make decision, huyu mtu aende kwenye round, second round au nimfyeke.
Kwa hiyo lazima uwe umekamilisha kila kinachotakiwa. Sawa sawa.
Umekamilisha kwanza, lakini mtu yule pale akiona pale lazima uanze katika kitu cha namna ile pale. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vya msingi watu inabidi wavifahamu katika kuhakikisha kwamba mtu anaweza kuepuka makosa.
Okay. Naam.
Au ni haraka haraka. Lakini kitu kingine ni kwamba essay tuanze kujifunza kuandika Kiingereza.
Sawa sawa.
Unaona? Kuna resources nyingi online, grammarly.com, una upload essay yako yote inakwambia makosa yake yote ni yapi. Epuka hayo makosa, umemaliza.
Okay.
Kwa tusiweze kukurupuka tu unafikiri unajiandikia andikia tu alafu unakuwa una makosa mengi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo inabidi tuepukane navyo.
Okay.
Yaani makosa haraka haraka.
Sawa sawa. Aisee, nashukuru sana na hata mimi pia umenifungua kusikia mengi hapo ndani yake. Naamini pia watu wangu wanaendelea kujifunza vitu vingi zaidi.
Nashukuru kwa hiyo.
Msipate wasiwasi kwa sababu tutakuwa na nafasi ya kuendelea kujifunza haya. Nitawaambia channel yake inapatikanaje na tutaiweka chini kwenye description. Itakuwa ni kuclick tu na unaenda moja kwa moja.
Ndio.
Kuna aina ngapi za scholarships?
Sasa nitofautishe kwamba kati ya Marekani na Ulaya. Ninaposema Ulaya, hata kama Australia inachukua kama ni Ulaya, yani sio Ulaya per se.
Yeah.
Utofauti ni kwamba Marekani wana kitu kinachoitwa assistantship. Either inaweza ni teaching assistantship au research assistantship.
Okay.
Hapa Tanzania tunaita tutorial assistant, TA.
Okay.
Kwa maana unamaliza tu chuo wanakubakiza pale kwa seminar leader, tunasema seminar leader wewe. Sasa Marekani wana ile system kwamba wewe utasaidia academic work au departmental work, then tutakulipia ada na tutakupa hela ya matumizi, utakuwa unafanya load maximum ya masaa 20 kwa wiki.
Yeah.
Kwa hiyo ndio Marekani wanapenda, wanatumia TA au research assistant au tutorial au teaching assistant. Ulaya most likely ni kwamba wanakupa hela hata ukilala chini ya mwembe they don't care. Ukienda kufanya kazi hiyo ni hela extra. Kwa hiyo Ulaya wanaita scholarship, Marekani wanaita assistantship. Lakini in the end logic ni ile ile kwamba hutopewa kama mkopo kurudisha. Majina za kutofautiana, watu wanaita assistantship, fellowship nini, lakini in the end ni hiyo hapo.
Okay.
Sasa basi unapoenda kuomba kuna ile pale sasa kuna partial alafu kuna full. Unaposema full maana yake ni kwamba tuition fees, living expenses covered.
Okay.
Partial inaweza kwamba tunakulipia ada ila matumizi jigharamie mwenyewe, au tunakulipia ada ya asilimia 80 na ila matumizi asilimia 10 jimalizie mwenyewe. Simshauri mtu kwenda kwenye partial, kwa sababu ni kwamba unless otherwise umetoka katika familia nzuri, ni ngumu sana kumalizia ile 50% kama imekupa ya ada afu na hela ya kuishi, kwa sababu kuna masharti ya kazi kisheria.
Okay. Okay.
Mwanafunzi wa kimataifa mfano unataka kufanya kazi masaa 20, masaa 20 ukifanya kazi ya dola 10, 12 haizidi dola 1500. Wakikata kodi wakiondoa pale, uwezo wa kusurvive unakuwa ni mgumu mno. Matokeo yake unakuja kulaumu hao watu wamenidanganya.
Wewe ndio ulijicommit hicho kitu. Kwa hiyo kama una matokeo mazuri, kwa nini uende kwenye passion?
Kwa hiyo chukua full.
Full zipo.
Sawa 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 sawa. Nimefurahi kwa sababu umejibu tayari maswali yangu mawili. Mojawapo ilikuwa linafuatia ni follow up question kwamba kwenye aina ya scholarships then ipi bora zaidi.
Ndio.
Alafu pia umejibu swali lingine ilikuwa je, scholarship ni mkopo, kwamba baadaye kuna hiyo pia umejibu.
Mimi kama mwanasiasa napiga cross mwenyewe najimalizie mwenyewe.
I like that bro. I like that bro. I like that bro. Sawa. Tuende kwenye swali lingine. Naam, kingine ambacho kimekuwa hiki sasa, hili swali limetrigger kwenye akili yangu mwenyewe baada ya kuona baadhi ya mambo mengi sana.
Yeah. Ndio.
Yaani hata sasa hivi kwa mfano mimi channel yangu inafanya vizuri. Kuna napokea email nyingi sana za watu kuniambia sijui deal bwana, tunataka uwe partner na sisi sijui na nini. Kifupi kuna utapeli mitandaoni.
Sana.
Tunaepuka vipi wakati ukitafuta scholarships? Kuepuka vipi huu utapeli wa mitandaoni ambao unajua upo wa kutosha?
Swali zuri sana. Huko mkubwa mno.
Twende.
Mimi ushauri wa kwanza wa mtu yote yule pale, kwa sababu mimi nilikuwa na dream ya kwenda Marekani tangu kwa darasa la 5, kwamba nitaenda, nitaishi, nitafia huko.
No.
Namshukuru Mungu nimetimiza malengo yangu, bado kufa la obvious. Lakini kubwa zaidi ni kwamba japokuwa na ile dream, nilitumia brain, kwamba don't be too much obsessed mpaka unaua akili yako.
Yeah.
Yaani ile common sense unaiondoa. Unakuta mtu kwamba unaweza kumwambia bwana, kuna scholarship hii hapa, nitumie email yako tu haraka haraka fu mchongo huu hapa. Hata ulizi bwana scholarship mtu akupa dola 50,000, how comes? Yaani kwamba hujafanya hata GRE au hujafanya mtu, hujaitwa hata CV yako.
Wanakupromise hela tayari eh.
Unaona? Kwa kuna vitu vingi vinamlepa, lakini kwa tu simple way, chuo chochote kile pale kuna email address, kuna website za chuo. Mtu anakuambia ile pale chuo fulani, andika admission office. Wanakujibu.
Yeah.
Na email za chuo kule, website za chuo zinaishia, kwa mfano Marekani zinaishia .edu, .education. Ile mtu azikuwa nayo ya kawaida lazima uwe institutional ile pale.
Sawa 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 sawa.
Kama ni Uingereza kuna ac.uk ni kwa kila moja zinajipanga. Kwa hiyo angalia ile website inatoka wapi. Na if you have any question kwamba oh bwana kuna department ya microbiology, andikia head of department, just confirm bwana kuna hii program naweza nika apply, ipo kwanza.
Sawa sawa.
Mimi opportunity ya kwanza ya kwenda Marekani ilipotokea, japokuwa ni website imetoka kwenye website ya ubalozi wa Marekani, nilipiga simu, is this true?
Yeah.
Hawakatai, yes this is true.
Okay.
Confirm. Usije ukajikuta kwamba unakuwa obsessed kwamba unaambiwa bwana leo mayai ya kwale yanalipa sana, unaweza kufuga kwale leo. Hata hujafanya utafiti. Kwa bwana ukienda Marekani, yani wewe hata ukifagia tu vyombo wewe unakuwa milionea kama Diamond. Jamani, how comes wewe uende kuosha vyombo wewe milionea? Kwa kuna vitu kama vya namna ile pale ambavyo inabidi wajue vifahamu kwamba usiue akili, tumia common sense ku detect vitu vidogo vidogo hivyo hapo.
Naam. Sawa sawa.
Na ukiwa na doubt, ask. The good thing kuhusiana sasa hivi kuna watu wengi sana, sio mimi tu, kuna watu wengi kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Twitter, unaweza kumwambia bwana kuna hichi kitu ni kweli, mtu anakujibu.
Sawa sawa.
Yeah, ndio.
Ningependa kufahamu pia unapokuwa sasa tayari umequalify na ume succeed, umechukuliwa tayari, umepata hiyo scholarship, tayari upo mbele, uko upo Marekani. Upo wapi, nchi yoyote ile ambako ulikuwa umeenda, kwenye chuo chako ambacho unasoma. Kuna fursa zozote zaidi au kuna limitations zozote kwa huyu mtu ambaye anakuwa katika hii category ya scholarships? Kuna fursa au limitations zozote au kuna kuwa labeled tofauti vyovyote na wale wanafunzi ambao wako pale?
Kwa haraka haraka ni kwamba tu ukienda kusoma katika nchi yote ile pale, asilimia kubwa hizo unaruhusiwa kufanya kazi masaa 20 kwa wiki, hiyo ni sheria.
Yeah. Okay. Okay.
Sasa usianze kuanza kupiga kazi nyingi, ukikamatwa unakuwa deported. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini fursa nyingine ni kwamba unaweza ukaenda kufanya kuvolunteer, hulipwi.
Okay.
Ukivolunteer maana unaongeza fursa wewe kutafuta kazi baadaye, kupata work experience nzuri na kitu kingine. Lakini kitu kingine cha mwisho ni kwamba usikae na watu wa nchi yako tu au wa moja. Anza kujichanganya na watu wa field mbalimbali, wazawa sana sana, na watu wa nchi mbalimbali, uweze kujifunza zaidi, kwa sababu fursa au njia za kufanikiwa zaidi kama unabaki pale, uwe na network zaidi katika mazingira hayo hapo.
Okay. Sawa sawa. Brother, mimi naomba nikushukuru sana kwa mambo yote mazuri tuliyozungumza na haswa ile la mwisho uliosema. Ningependa niwafikishie pia, nimeshawahi kuambia pia kuna watu wakienda hata kwenye semina, mtu ameenda kwenye semina ina watu 5,000 au watu 1,000, amekaa peke yake kwenye kiti, semina imeisha, akafunga daftari lake anaondoka. How? Lazima utengeneze nafasi ya kuzungumza na watu wengine kwa sababu huwezi jua kwamba mtu mwingine anaweza kuwa na nini kwenye maisha yako wewe au matokeo gani yanaweza yakatokea kwa kuzungumza tu na mtu mwingine.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tumeelewa mengi au machache niseme katika maswali ambayo nimeuliza kuhusiana na scholarships, lakini ikiwa unahitaji kuendelea zaidi nitampatia nafasi atuambie linki za channel yake Sio tu kutuambia, itakuwepo chini kwenye description ambayo utaclick tu moja kwa moja. Tuambie kuhusiana na channel yako brother.
Kwenye YouTube nina channel mbili. Channel moja ya Kiingereza ambayo ni youtube.com/EBM Scholars. Ambao au ukienda kwenye YouTube kaandika EBM Scholars utaipata channel yangu, na channel nyingine ni ya Kiswahili ambayo inaitwa ni EBM Swahili. Ni youtube.com/EBM Swahili unaipata pale. Na kwenye Instagram na mbili, moja ambayo naitumia sana ni Instagram account ambayo ni EBM Signature ambayo naitumia, na kuna EBM Scholars ambayo ni YouTube na ni Instagram account.
Sawa sawa. Mimi ni Ezden Jumanne, Success Path Network, tunasema each one teach one. Hakikisha una subscribe kwenye channel hii na pia usisahau kusubscribe kwenye channel ya brother hapa EBM Scholars na EBM Swahili.
Nashukuru sana.
Huko pia kuna mambo mengi sana ambayo mimi hujifunza mengi sana kila siku. Naomba nawe pia ujiunge katika kundi hili. So till next time, bye bye.
Asante sana mkuu. Poa poa.